Wakati mwingine wa kualika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News umewadia. Natumai hamjambo. Mimi ni Charles Hilary, karibuni. Miili ya waliokuwa wafanyakazi wa Azam Media yazikwa maeneo mbalimbali nchini.
Sina mengi ya kueleza kwa leo isipokuwa masikitiko.
Mwili wa Florence Ndibalema kuzikwa kesho Karagwe, Kagera. Wanafamilia wamlilia. Raia watatu wa kigeni walipa faini, waepuka jela miaka 3 kwa kumiliki madini isivyo halali. Miili miwili ya waliokuwa wafanyakazi wa Azam Media imezikwa leo Dar es Salaam na Iringa, ikiwa ni siku 2 baada ya wafanyakazi wenzetu watano kufariki dunia ajalini Singida. Tuanzie Dar es Salaam ambapo mwili wa marehemu Charles Wandwi umezikwa katika makaburi ya Sinza baada ya ibada iliyofanyika katika kanisa Katoliki la Sinza. Estabela Malisa alikuwepo mazikoni.
Hali ya majonzi na simanzi ilitawala nyumbani kwa wazazi wa marehemu Charles Wandwi wakati ndugu jamaa na marafiki walipokuwa wakiaga mwili wa mpendwa wao. Baada ya nyumbani ikafuata ibada katika kanisa Katoliki parokia ya Sinza iliongozwa na paroko wake Cuthbert Maganga na neno lilitolewa na Shemasi Severian Mutembei.
Ajali iliyomchukua ndugu zetu, iliyowachukua ndugu zetu akiwemo Charles, ukiangalia magari yalivyogongana ni dhahiri kwamba madereva wa kuonana. Unaona kabisa kwamba dereva hakupata hata muda wa kuhangaika na breki, madereva hakupata muda hata kukwepa. Hivi tukifuata sheria za barabarani, utaratibu wa barabarani, tunapata hasara gani? Tukaendesha kwa mwendo wa kasi sehemu ambayo ni kweli tunatakiwa kuendesha kwa mwendo wa kasi na inawezekana. Tukaenda taratibu mazingira ambayo inatakiwa twende taratibu na inawezekana. Tatizo liko wapi? Tulitegemea sana na ilitazamiwa sana kwamba usalama barabarani liwe ni somo katika shule zetu.
Mara baada ya ibada, wasifu wa marehemu ulisomwa. Marehemu ameacha mke mmoja na mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 8, huku pia watu mbalimbali wakimzungumzia marehemu.
Marehemu alisoma katika shule ya msingi Sinza na sekondari ya Urafiki. Marehemu alijiendeleza na masomo mbalimbali yanayohusu upigaji picha. Marehemu alifunga ndoa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019.
Kundi lile pamoja na Charles Wangwi walikuwa ni watu ambao tulikuwa tunawaamini sana sana sana. Walikuwa wamefikia umri ambao wenyewe walikuwa tayari kufanya kazi bila hata ya kushurutishwa. Walikuwa tayari kuweza kutekeleza wajibu wao kabisa kabisa. Tumekutanyika hapa leo si tu kwa kutaka kuomboleza wenzetu ambao ndio sehemu kubwa, lakini wenyewe vile vile tujiandae kwamba hatujui muda wala saa, siku wala saa ambao utakuwa ndio mwisho watu na kurejea mavumbini. Charles, uende salama. Charles, tutakumbuka milele sisi Azam Media Group na wengine wote.
Wakati tunampokea hakujua hata kamera inafananaje, inawashwa vipi, picha inapigwa vipi, lakini kwa sababu alikuwa na nia, basi alijifunza na alifuata maelekezo. Matokeo yake akawa ni mpiga picha mzuri, mpiga picha bora.
Na ndio sababu hata media kubwa kama Azam waliamua kumchukua.
Na kwa niaba hiyo ya baba pamoja na mke wa marehemu, kaka zake, dada zake na mtoto wa marehemu, basi hawana la kuwapa bali Mwenyezi Mungu awazidishie katika yale yote ambayo mmeyafanya, na pale mlipotoa Mungu awazidishie zaidi na zaidi.
Ndio safari ya mwisho ya Charles Wandri hapa katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo Charles Wandri basi alikutwa na mauti alipokuwa safari ya Chato kwa ajili ya uzinduzi wa hifadhi ya Burigi ambayo ilikuwa inazinduliwa na Rais Dr.
Haya, majirani, wanajumuiya, majirani,
John Pombe Magufuli Julai 9 mwaka huu. Esther Bila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
mtoto.
Mwingine uliozikwa leo ni wa marehemu Silvanus Kasongo mkoani Iringa, kama anavyotueleza Robert Mayungu.
Upendo umeonekana ni jambo kubwa sana, ambapo kila aliyesimama hakusita kumsemea vizuri aliyekuwa mfanyakazi mwenzetu huyu ambaye ametangulia mbele za haki. Huyu ni Silvanus Kasongo, ambapo watu mbalimbali wamejitokeza na hawa ni baadhi ya wale waliopata nafasi ya kumzungumzia marehemu.
Hata Silvanus hakujua kama ataondoka kwa njia gani, hakujua. Kama angelikuwa hai anaamka, tungemuuliza kwamba Bwana, wewe ulijua utaondoka kwa njia hii ulioondoka? Angesema nilikuwa sijui, mimi nayeongea sijui, wewe uliyekaa hapo hujui. Hakuna anayejua, awe msomi, awe tajiri, awe mwenye cheo, hajui ataondoka kwa njia gani, lakini anayejua ni Mungu. Mungu peke yake ndiye anayejua.
Mara nyingi kwenye jamii, sitaki nirudie mahubiri ya mchungaji, tunakuwa wakorofi sana. Tunapozaliwa ni watu wanaotusaidia, hata majina tulionayo ni watu wanatupa. Mahusiano lazima tuwe tuishi na watu, lakini kuna wakati, kuna mhubiri mmoja alisema tunakuwa kama vifutu, tunakuwa na viburi, hatuwezi kuheshimu watu. Lakini leo tunapomzika Silvanus tunapata na neno ambalo linasema ukarimu, kitu ambacho Mungu ametuitia hapa. Hebu tusaidiane, tuishi wote kwa pamoja, kwa sababu ni mchango unaotoa duniani ndio wenye maana kuliko vitu vingine vyote.
Lakini tusikate tamaa kuona kwamba labda Mwenyezi Mungu ndo ameishia hapo kwa neema zake. Mwenyezi Mungu ni tajiri wa neema na hawezi kukata tamaa kuwapa watu wake neema zinazoendelea. Kwa hilo tumuombe yeye na tuvute subira, mambo yote yataenda vizuri chini yake.
Kwa sababu Mungu anasema ukishamaliza kazi unaondoka, haitegemei una umri gani. Ukiona wewe bado upo, basi ujue hujamaliza kazi ya Bwana. Tenda mema, ukimaliza utaondoka vizuri. Huyu bwana kaondoka vizuri kwa sababu ameondoka bila maumivu.
Aidha, wasifu wa marehemu ulisomwa mbele ya waombolezaji. Huyu ni kaka yake mkubwa ambaye kwa masikitiko makubwa amesema marehemu alikuwa ni mtu wa watu na alimpenda kila mtu, kwani hata katika nyumba yao wanasema hawajui kama atatokea mtu kama alivyokuwa Silvanus Kasongo.
Silvanus amekuwa ni kipenzi cha watu. Kwetu familia amekuwa zaidi ya mtoto, amekuwa ni baba, pamoja na umri wake ni mdogo, amekuwa mshauri kwa familia na ukoo kwa ujumla, koo zote kwa upande wa mama na kwa upande wa baba, kwa shangazi zake, kwa wajomba zake, baba zake wadogo, kote amekuwa ni wa mfano. Tumeachiwa pengo ambalo kwa kweli Silvanus amekuwa ni wa pekee, niseme halitazibika.
Kwamba tukimwomba Mungu wa atasikia.
Hii ndio safari ya mwisho ya aliyekuwa mwenzetu, huyu ni Silvanus Kasongo. Tumefanya naye kazi kwa muda mchache katika kampuni yetu ya Azam Media. Mahali hapa ndo tutamwacha peke yake, na ikumbuke kwamba siku zote tenda mema ili ufaidike katika dunia nyingine. Kutoka kwenye eneo hili la makaburi ya Igeleke, Iringa, Robert Mayungu, Azam News.
Lakini pia jana usiku mkoani Tanga, mwili wa marehemu Saidi Haji nao ulizikwa saa 5 usiku katika makaburi ya Majani Mapana, ikiwa ni muda mfupi baada ya kuwasili nyumbani kwao Hale ukitokea Dar es Salaam. Mariam Shedafa anatuarifu zaidi.
Mwenzenu mimi jamani, narudi mwenyewe.
Ni majonzi na simanzi vikiwa vimetawala kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu Saidi Haji wakati mwili wake ulipowasili hapa nyumbani kwao katika kitongoji cha Misufini, kata ya Hale, wilayani Korogwe. Baada ya mwili huo kuwasili nyumbani hapo majira ya saa 4 usiku, uliingizwa ndani kwa dakika chache na kisha kutolewa nje kwa ajili ya swala na kwenda kuzikwa. Mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM mkoa wa Tanga Sadiki Shedafa ni miongoni mwa waliohudhuria maziko hayo na kutoa pole kwa kampuni ya Azam Media.
Wamekufa kishujaa kwa sababu wamekufa wakiwa kazini, wakiwa wanakwenda kutumikia taifa, wakiwa wanakwenda kutumikia shirika lao la Azam.
Tunaweza kulia sana, lakini tuomba katika hili jamani, hebu tuvumilie. Sisi limetuuma sana na nyoyo zinaonyesha kwamba wote tumehuzunika sana.
Baada ya kupata taarifa za msiba, tumepata masikitiko makubwa sana kuondokewa na kijana kama huyu, kwa sababu inamfahamu utendaji wake, na katika utendaji wake wamefahamu umuhimu wake katika sekta ya media, ukiachana na kwetu sisi, na tunataraji kwa popote ambapo atakapoenda basi itakuwa yeye ni mtu muhimu kutokana na hii tasnia ya media.
Akizungumza kwa niaba ya kampuni ya Azam Media Limited, mwakilishi Hamis Tembo amesema kuwa kampuni hiyo imeshtushwa sana na msiba wa kuondokewa na wafanyakazi wake, huku familia nayo ikitoa shukrani kwa kampuni hiyo kwa kushirikiana nao kwa ukaribu katika kipindi hiki kigumu.
Wanasema poleni familia, poleni Wanatanga, poleni wale wote ambao mmeguswa na kuondoka kwa kijana wenu Saidi Haji. Hizo ni salamu za kampuni.
Niaba ya familia ya marehemu tumepokea ubani wa shilingi milioni 1. Kwa hiyo ni shukurani kubwa na kwa kampuni na kwa ni shukurani kubwa, na tunapenda kutoa shukurani tena kwa kampuni ya Salum Bakhresa kwa kutoa milioni 10 kwa kuifariji familia hii ya marehemu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Mkoani Kagera, mwili wa Florence Ndibalema unatarajiwa kuzikwa kesho wilayani Karagwe baada ya kuwasili leo nyumbani kwao ukitokea Dar es Salaam. Timzo Kalugira ni miongoni mwa waliousindikiza mwili wa Ndibalema.
Hapa tulipo ndio nyumbani kwa wakina Florence Ndibalema, kama ambavyo maeneo yanaweza kuonekana. Waliozunguka mahala hapa ndio waliofika kuweza kupokea mwili wa ndugu yetu Florence Ndibalema ambaye alikutwa na umauti akiwa katika shughuli mbalimbali za kiofisi. Na mara baada ya mambo mbalimbali kupokea mwili, tafulani taharuki ambayo ilikuwa imetokea, majonzi na simanzi, tulipata fursa ya kuzungumza na baba yake mzazi na Florence Ndibalema. Wamekuwa na mengi ya kueleza na yenye majonzi.
Sitomsahau mwanangu Florence katika maswala makuu matatu. Kwanza, alikuwa na nidhamu ya kutosha, aliweza kujifunza vizuri tangu darasa la awali mpaka chuo kikuu bila kusita. Hilo lilinipa moyo, nilimshukuru kwa hilo. Pili, aliweza kunisikiliza siku zote katika malezi niliyomlea naye. Tatu, sitamsahau kwa kipindi kigumu cha kumuuguza mamake Kweli kila wakati alinijulia hali, kusaidia kwa hali na mali kwa muda wa miaka 6 ya watu wa mwanzo na mwisho. Sitamsahau kila alipokuwa na ziara alikuwa akinitaarifu, iwe ya ndani ya nchi, iwe ya nje ya nchi. Hata hii safari ya kuja Chato alinidokeza kwamba anakuja Chato, lakini kwa mapenzi ya Mungu hawa ndio mwisho wa maisha yake, hakuweza kufika. Na mwisho kabisa alinidokeza wiki moja kabla ya kufariki kwamba atakuja mwezi wa 9 likizo.
Hii ndiyo nyumba ya milele atakapopumzishwa ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Florence Ndibalema. Na katika eneo hili ambalo amepumzishwa ndipo alipopumzishwa mama yake mzazi Florence Ndibalema, ambaye ameelezwa kwa mengi na baba yake mzazi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kutoka mkoani Kagera, wilayani Karagwe, langu jina Timzo Karugira, Azam News.
Ajali ya gari iliyosababisha vifo vya wafanyakazi watano wa Azam Media imewaacha wengine watatu majeruhi, ambapo Mohamed Mwinshehe, Mohamed Mainde na Atus Masawe wanaendelea vyema na matibabu katika mikoa ya Tabora na Arusha. Mwinshehe anatibiwa katika hospitali ya Mkinga mkoani Tabora, huku Mainde na Masawe wapo Arusha, ambapo Ramadhani Mvungi amefika katika hospitali ya Lutheran Medical Center kujua maendeleo ya afya zao.
Ni katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ama Seliani hapa katikati ya jiji la Arusha, ambapo majeruhi wawili watumishi wa kampuni ya Azam Media, Mohamed Mainde pamoja naye Atus Masawe, wakiwa wamelazwa hapa na kupatiwa matibabu. Taarifa za kitabibu zinaeleza kwamba majeruhi hawa wanaendelea vyema, afya zao zinaendelea kuimarika taratibu, tofauti na awali walipokuwa wameletwa hospitalini hapa. Lakini kwa muda huu ni kwamba tayari Mohamed Mainde ameshafanyiwa upasuaji wa awali na sasa ni zamu ya Atus Masawe. Na hii ni ajali iliyotokea Julai 8 mwaka huu wakati watumishi hawa wakiwa wanaelekea mjini Chato kwa ajili ya kurusha matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na uzinduzi wa hifadhi ya Burigi Chato na kutokea kwa ajali ya gari katika eneo la Kizonzo katikati ya Suluhi na Igunga. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Bado mnaendelea kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari ya Azam News. Mimi ni Charles Hillary. Tarajia baada ya muda mfupi na uyatarajie haya. Dereva wa treni Tabora ahukumiwa jela kwa kuendesha gari moshi akiwa amelewa. Na watu watatu washikiliwa na polisi Songwe kwa kukutwa na meno ya tembo. Tunakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi Azam News katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza kwa siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 25 mwezi huu imepanga kuendelea kusikiliza kesi ya kuhujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2019 ya madai ya utoroshaji wa zaidi ya kilo 319. Kesi hiyo inawakabili askari polisi 8 wanaotuhumiwa kwa makosa matano yakiwemo ya rushwa na utakatishaji fedha, kama tunavyoelezwa na Innocent Alois.
Mahakama imefikia uamuzi huo baada ya mawakili upande wa mashtaka kushindwa kufika mahakamani Julai 2, ambapo wakili wa serikali Emmanuel Luvinga amemwomba hakimu anayesikiliza kesi hiyo Roda Ngimilanga kuahirisha hadi mawakili wanaoendesha shauri hilo watakapomaliza udhuru wao. Hakimu Roda Ngimilanga aliitaja tarehe 10 Julai kwa ajili ya kupanga tarehe ya kuendelea kusikiliza shauri hili baada ya mawakili wa utetezi kuomba mahakama kuitaka ofisi ya DPP kuikabidhi kesi hiyo kwa mawakili wengine ili kuharakisha kupatikana kwa haki katika shauri hilo.
Upande wa utetezi unaoongozwa na wakili Stephen Makwega umeridhia uamuzi wa mahakama kwa tarehe zilizopangwa, ambapo watuhumiwa wote 8 wamerudishwa tena rumande hadi hapo tarehe 23, 24 na tarehe 25 mahakama itakapoendelea kusikiliza ushahidi wa upande wa jamhuri. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Tukisalia mahakamani, raia watatu wa Ireland na Uingereza wamekubali kulipa faini ya shilingi milioni 10 kila mmoja katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya baada ya kutakiwa kufanya hivyo ama kwenda jela miaka 3 kutokana na kukiri kukutwa na madini ya dhahabu kilo 1.3 kinyume na sheria ya madini namba 14 ya mwaka 2010. Watuhumiwa hao walikuwa wakikabiliwa na shtaka moja la kuhujumu uchumi ambalo ni kumiliki na kusafirisha madini yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 98.5. Kakuru Msimu alikuwepo mahakamani.
Washtakiwa hao ambao ni Clive Rooney, raia wa Ireland, na wenzake wawili Rose Stephen Harris na Robert Charles Whedon, raia wa Uingereza, wamekutwa na madini hayo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe mkoani Mbeya Julai 3 mwaka huu. Hukumu hiyo imetolewa na kaimu hakimu mfawidhi Venus Mulingi baada ya washtakiwa kukiri mashtaka yanayowakabili. Na kisha mahakama hiyo ikaamuru madini hayo yataifishwe na yakabidhiwe Benki Kuu ya Tanzania hadi serikali itakavyoamua vinginevyo. Mapema mwendesha mashtaka wa serikali Jacqueline Nyantori ameieleza mahakama kuwa washtakiwa hao walimwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP wakiomba kupewa nafasi ya kukiri kosa. Katika barua hiyo washtakiwa wamemwomba DPP kutoa kibali ili kesi yao ishuke kutoka mahakama kuu hadi mahakama ya wilaya na kueleza kuwa wako tayari kulipa faini ama kupewa adhabu yoyote ikiwemo kurejesha madini. Kabla ya hukumu kutolewa, wakili wa upande wa utetezi James Kyando ameiomba mahakama kuwapunguzia adhabu wateja wake kwa kuwa ni wageni na pengine wamefanya hivyo bila kujua kuwa ni makosa. Hata hivyo, upande wa jamhuri ukiongozwa na Jacqueline Nyantori umepinga vikali madai hayo na kueleza sababu kuu tatu za kuitaka mahakama itoe adhabu kali ili iwe funzo kwa wengine kutokana na serikali kuwa kwenye vita kali ya kiuchumi na kwamba walikuwa wakikwepa kodi. Baada ya maelezo ya mawakili wa pande zote mbili, washtakiwa hao wamekiri kosa na kukubali kulipa faini ya shilingi milioni 10 kila mmoja, huku wakikwepa kwenda jela kutumikia kifungo cha miaka 3. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Nayo mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora imemhukumu dereva wa treni ya abiria kifungo cha mwaka mmoja jela au kulipa faini ya shilingi milioni 2 baada ya kupatikana na hatia ya kuendesha gari moshi akiwa amelewa na kupitiliza kwenye kituo alichotakiwa kusimama ili ashushe au kupandisha abiria. Huyo hapa Juma Kapipi ambaye alikuwepo mahakamani.
Mbele ya hakimu mkazi Tabora Sarafina Nsana, dereva huyo wa treni ya abiria shirika la reli nchini akifahamika kwa jina la Elirehema Macha amepandishwa tena kizimbani hii leo kusikiliza hukumu katika shauri linalomkabili la kuendesha treni ya abiria huku akiwa ametumia kilevi. Mapema ilielezwa mahakamani hapa na wakili upande wa jamhuri Miraji Kajiru kwamba dereva huyo wa treni ya abiria Elirehema Macha ambaye alikuwa akiendesha gari moshi mnamo tarehe 13 Agosti 2018 likitokea Dar es Salaam kupitia Dodoma kwenda Kigoma katika reli ya kati, alipita bila kusimamisha gari hilo kituo cha Malongwe kama ilivyo kawaida ili abiria waweze kushuka na wengine kupanda, jambo lililozua taharuki kubwa kwa baadhi ya abiria ambao tayari walikuwa wamekwishafika katika safari yao. Katika shauri hilo namba 79 la mwaka 2018, wakili Kajiru amebainisha mahakamani hapa kwamba dereva huyo baada ya kubaini kwamba amepitiliza kituo, aliamua kuirejesha tena treni hiyo kinyume nyume hadi kituo cha Malongwe, hali iliyosababisha dereva huyo kukamatwa na kwenda kupimwa, ndipo akabainika kuwa alikuwa ametumia kilevi miligramu 343.7. Hakimu Sarafina Nsana, baada ya kupitia hoja za pande zote mbili na kutazama uzito wa kosa lenyewe analodaiwa kutenda dereva huyo aliyekuwa anaendesha treni iliyobeba abiria wengi, lakini naye akidai katika utetezi wake anategemewa na familia yake, amemhukumu kutumikia kifungo cha miezi 12 jela au kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 2. Hata hivyo, Hakimu Sarafina Nsana alisema milango ipo wazi endapo kuna upande utaona haujatendewa haki Unaweza kukata rufaa kwenda mbele zaidi. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Na sasa wakati umewadia wa kupata utabiri wa hali ya hewa. Yupo tayari kabisa Rajabu Mbogo.
Karibu mtazamaji, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa ambapo tunatarajia leo usiku maeneo mengi kuwa ni makavu, huku kukitarajiwa ngurumo za radi katika eneo hili la Bukoba katika mkoa wa Kagera, na maeneo mengine yote yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki, ilhali pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa. Mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali na kufanya hali ya bahari kuwa ni yenye mawimbi makubwa katika eneo lote la ukanda wa pwani ya kusini, hii ikiwa ni katika mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Watumiaji wa bahari wanatakiwa kuchukua tahadhari kutokana na taarifa hizi pamoja na watu wanaoishi maeneo ya karibu na mikoa hiyo ya pwani ya kusini. Kesho katika jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku kukitarajiwa kuwa na nyuzi joto 31 kama kiwango cha juu zaidi cha joto katika ukanda huo, na hali hii ndio itafanya eneo hilo kuwa lenye joto zaidi kuliko maeneo mengine yote kwa ujumla wake. Mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara, hususan katika eneo la Babati kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua vikitarajiwa katika eneo hilo. Kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa ni pakavu maeneo mengi isipokuwa katika eneo moja tu ambapo kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na eneo hilo ni katika mkoa wa Kagera, hususan eneo la Bukoba, huku hali ya ngurumo za radi ikitarajiwa katika mkoa wa Mara, eneo la Musoma, na eneo hili nyuzi joto 31 ndio kiwango cha juu zaidi cha joto na nyuzi joto 18 ndio kiwango cha chini cha joto katika maeneo hayo. Tuelekee sasa katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na mkoa wa Rukwa katika eneo la Sumbawanga ambapo maeneo haya tunatarajiwa kuwa ni makavu na hali ya vipindi virefu vya jua inatarajiwa kutawala. Hali hiyo pia haitofautiani sana na mikoa ya katikati mwa nchi, Singida pamoja na Dodoma na majirani zao. Katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku kiwango cha chini cha joto kikishuka hadi nyuzi joto 16 na 15 katika mkoa wa Singida, ilhali kiwango cha juu kinatarajiwa kufika nyuzi joto 29. Mikoa ya Iringa pamoja na Mbeya kunatarajiwa kuwa ni pakavu vile vile kukiwa na vipindi virefu vya jua, na katika eneo hili kiwango cha chini kinatarajiwa kushuka hadi kufika nyuzi joto 10 katika eneo la Songea pamoja na Mbeya, ilhali katika mkoa wa Iringa ni nyuzi joto 15 ndio kiwango cha chini cha joto na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 26. Tumalizie kwa kuiangalia pwani ya kusini ambapo maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua vikitarajiwa katika eneo la Lindi pamoja na Mtwara. Na katika ukanda huu tukumbushane kwamba kunatarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya upepo mkali na hali ya bahari inatarajiwa kuwa ni yenye mawimbi makubwa yanayozidi mita 2. Hivyo watumiaji wa bahari pamoja na wakazi wa maeneo hayo wanatakiwa kuchukua hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yoyote ambayo yanaweza kusababishwa na hali hii ya upepo mkali. Asante sana, hadi kufika hapo ndo tumefika mwisho wa utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Rajab Mbogo, nikutakia usiku mwema, lakini bado Azam News inaendelea.
Baadhi ya wakazi wa Wanging'ombe Njombe waingiwa hofu kutokana na mauaji. Na Waziri Kigwangalla akubali ukosoaji wa sanamu ya Nyerere, ahidi kuufanyia kazi. Na tunafurahi kwamba bado upo nasi hapa Azam News katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles Hilary. Polisi mkoani Songwe inawashikilia watu watatu, mmoja wao akiwa ni raia wa Malawi, wakituhumiwa kukutwa na meno ya tembo vipande 17 vyenye uzito wa kilo 33. Kukamatwa kwa watuhumiwa hao kumethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando, kama anavyotueleza Rose Magwe.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe George Kyando amesema baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi waliweka mtego ili kufanikisha kuwanasa watu hao.
Baada ya kupata hizo habari, wakaandaa mtego na kutafuta kabisa mtu ambaye akawa kama mnunuzi ili waone kwamba hizo habari ni za kweli au si za kweli.
Biashara siku ile ilienda ikashindikana, lakini asubuhi yake hiyo tarehe hiyo star niliyosema, wakafanikiwa kukamata watu watatu.
Kyando amesema mkoa wa Songwe hauna mbuga za wanyama. Ameshangazwa kukutana na kiasi kikubwa cha meno hayo.
Baada ya kuwahoji kwa kina, watuhumiwa hawa wamesema meno haya yametoka nchi jirani ya Malawi. Kwa hiyo kuna biashara hii imeanza, na ni dhahiri kabisa. Mimi mkoa wangu wa Songwe hatuna hifadhi ya wanyama na hatuna hifadhi ya tembo. Ni dhahiri tembo hizi kama ni za Tanzania basi zimetoka mikoa ya wenzangu ya jirani, lakini kama ni Malawi, sijui kama Malawi wana mbuga za wanyama za tembo na, lakini yule aliyeleta huyu Malawi anasema kwamba zimetoka Malawi. Tulikuwa hatuna biashara ya namna hii. Hii ni biashara mpya. Huu ni uharibifu kabisa wa maliasili za nchi. Hizi ni nyara za serikali. Mtu yoyote akisikia biashara hii popote katika mkoa huu, tafadhali atuambie. Watuhumiwa wote watatu hao wamekamatwa, na mzigo huu ulikuwa umefichwa kwenye nyumba ya Mtanzania, kwenye chumba cha watoto, ukiwa umeviringishwa kwenye begi la nguo za watoto.
Kyando ametoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Songwe kutoa ushirikiano pindi wanapowaona watu tofauti katika maeneo yao. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Moja ya familia na majirani zao katika kijiji cha Kipengere wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe wanaishi kwa hofu kutokana na kuwepo kwa kundi la vijana wanaofanya uhalifu na kusababisha vifo vya watu wawili kwa nyakati tofauti na mwingine mmoja alijeruhiwa. Emmanuel Kalemba amefika katika kijiji hicho.
Hofu na vitisho dhidi ya familia ya Matias Mgaya iliyopo katika kijiji cha Kipengere wilayani Wanging'ombe mkoani hapa ilianza baada ya kuuawa kwa ndugu yao anayetajwa kwa jina la Elia Mgaya anayedaiwa kuuawa mwezi Septemba mwaka 2016 na kundi la vijana kijijini hapa kwa madai yanayoelezwa ni uhasama katika shughuli za uzalishaji mali. Baadaye mwezi Machi mwaka huu akauawa ndugu yao mwingine anayetajwa kwa jina la Huruma Mgaya muda mfupi tangu watuhumiwa watoke kizuizini.
Hivi vitisho vinavyoendelea hivi, kwa sababu wao wanavodai tayari huku walivyotoka wakasema zinafungwa hela, sio watu. Tukasema sasa kama zinafungwa hela kama sio watu, na maana tayari sisi tutaendelea kuuawa.
Sina mengi ya kusema. Najua Mungu atalipa kwa wakati wake.
Serikali ya kijiji cha Kipengere imesema matukio yote yaliyotokea wameyatolea taarifa katika ngazi za juu. Cha ajabu na wao wanatolewa vitisho na kundi hilo.
Hata kesho mnaweza kusikia mimi nimekufa, lakini najua ni wale wale.
Hata siku ya tukio nilifika, ninaona ulinzi na usalama wameshafika, kama ni jeshi la polisi wapo kwenye eneo tukio, lakini nilishiriki moja kwa moja kwa maana kwamba kutoa ushirikiano ili upelelezi uendelee kufanyika.
Familia inahisi kumekuwepo na upindishwaji wa mashauri ya kesi za ndugu zao, kwani wanadai tukio la pili licha ya watuhumiwa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka, lakini baadaye watuhumiwa waliachiwa na walipofuatilia waliambiwa jalada limefika kwa mwendesha mashtaka wa serikali, lakini baadaye wakaambiwa kuwa shauri limefutwa kwa sababu ambazo wao hawakuridhika nazo.
Tulienda kwa mwanasheria mkuu, majibu tuliopewa ni mepesi na tumeyarekodi kwamba ile kesi imefutwa, imeonekana kwamba wale watu hawana ushahidi wowote.
Wasiwasi mkubwa wa familia hii hivi sasa ni kuhusu usalama wao, kwani vijana ambao wanatuhumiwa hivi sasa wamerudi kijijini hapa na wanafanyia vitisho.
Kwa kweli maisha tunaishi kwa shida sana, kwa sababu hivi mpaka saa hizi ina maana walivyotoka tu kule jela, ina maana wamefika tayari kuna ndugu mwingine ambao ni mdogo wangu naye tayari wameshamtengua miguu.
Wapo kama wane, ila na katika hawa yupo mdhamini mmoja, mama mmoja ndio anayewadhamini, ambaye huyu aliweza kusafirisha hata maiti kutoka kwenye tukio ambako walifanyia.
Nimefika katika ofisi ya taifa ya mashtaka kwa ajili ya kutaka kufahamu mlolongo wa shauri la walalamikaji kama limewafikia. Kwa sharti la kutokupigwa picha wala kurekodiwa. Mmoja wa maafisa Yahaya Misango ameeleza kuwa ni kweli shauri lililowafikia na walilifuta baada ya kuona halina kesi ya msingi na ushahidi wa kutosha kuwapeleka watuhumiwa mahakamani, huku wakieleza kuwa walalamikaji wana nafasi ya kulirudisha shauri tena endapo ushahidi utajitosheleza. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Wizara ya Mali Asili na Utalii imelazimika kujitetea kuhusu sanamu ya Baba wa Taifa waliomzawadia Rais Dr. John Magufuli ambayo imezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa haifanani na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Zawadi hiyo ilitolewa jana na Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla Kwa Rais Magufuli kwa kutambua mchango wake wa kuyaenzi maono ya baba wa taifa, na ilikabidhiwa wakati wa uzinduzi wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla akizungumza mkoani Geita amesema anawashukuru waliouanzisha mjadala huo na watawatumia wataalamu walionao kubaini ikiwa kuna dosari kwenye taswira ya baba wa taifa iliyotengenezwa.
Tuyapuuzi maneno na comments za Watanzania wenzetu ambayo yanahusiana na design ama uumbaji wa lile sanamu la baba wa taifa. Kama kuna mapungufu, kwanza niwape taarifa, sisi katika wizara yetu tukishirikiana na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ndio wenye dhamana ya kuangalia kwamba sanamu ile iko sahihi ama sio sahihi. Wataalamu wa kufanya hivyo tunao katika serikali, tutawaita, wataitazama upya ili watueleze kama kuna mapungufu yoyote yale ya uumbaji, ni mapungufu yapi hayo ambayo yanazungumziwa na yatarekebishwa kabla hatuja install rasmi katika gate hilo la Major General Kijuu. Kwa hivyo vijana wanasiasa wanaozungumza kwenye mitandao tunawashukuru kwa komenti zao, lakini tunawatoa wasiwasi. Lakini jambo ambalo mimi binafsi limenifurahisha sana nikiwa kama mfuasi mkubwa wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kwamba vijana bado wanaikumbuka taswira halisi ya baba wa taifa.
Ni Dr. Hamisi Kigwangalla, waziri wa Mali Asili na Utalii. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amesema mwanafunzi yeyote atakayebainika mtoro shuleni hataruhusiwa kufanya mtihani wa taifa, kwani wengi wamebainika kufeli mitihani hiyo kutokana na kutohudhuria masomo. Ametoa kauli hiyo alipokabidhi vifaa vya shule kwa wanafunzi waliofanya vyema mitihani ya kidato cha 4 na waliochaguliwa kujiunga na vipawa maalum katika wilaya ya Kaskazini B Unguja. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Pamoja na jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali katika kuimarisha sekta ya elimu visiwani Zanzibar, bado baadhi ya maeneo hali ya ufaulu wa wanafunzi inazidi kuporomoka siku hadi siku. Suala la utoro na kukosekana kwa ushirikiano kati ya wazazi wa wanafunzi na walimu ikitajwa kuwa chanzo cha mkoa wa Kaskazini Unguja kufanya vibaya kwenye mitihani ya kitaifa.
Alipoingia form 4 kenda mwezi wake wa kwanza, baada ya hapo haendi tena mpaka siku ya mtihani, sababu namba yangu itakuja na mtihani nitafanya. Sasa mtu ambaye hakufanya mtihani, hakusoma skuli, hajaenda miezi 6, anafanyaje mtihani?
Mwanafunzi ambaye anathibitika kama ni mtoro, na tumeweka kiwango cha siku maalum ambazo kama mtoto hajazifika maana hatumruhusu kufanya mtihani. Huo ni wakati mmoja katika kuondosha na kupunguza masuala ya kufeli kwa wanafunzi wetu.
Kwa upande wa wazazi na walimu, na wameiomba jamii kuongeza ufuatiliaji wa masomo kwa watoto wao ili kupandisha kiwango cha ufaulu katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar.
Tunamshukuru Waziri wa Elimu kwa sababu ameweza kutoa solution kwamba ikitokea kwamba mwanafunzi akishindwa kuripoti skuli kwamba atachukuliwa hatua mwanafunzi pamoja na mzazi wake.
Kuanzia maandalizi, watoto watoro kupita kiasi, na hii haisababishwi na mtoto mwenyewe. Kwa kule kwangu mimi inasababishwa na wazazi, kwa sababu kwa upande wa Kiwengwa tuna wahamizi wengi.
Wanafunzi waliokuwa wa form 3, form 4 pia na wito wangu kwamba wasome, wasikate tamaa, wasome. Sasa hivi hawajachelewa, wakijitahidi watapata na wao.
Jitihada zaidi zinahitajika ili kuiondoa Zanzibar kwenye orodha ya shule 10 za mwisho kitaifa, ambapo kwa mwaka 2018 shule tatu ikiwemo shule ya sekondari Pwani Mchangani, Ukutini na Kijini Matemwe zilikuwepo kwenye orodha hiyo. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Dar es Salaam inamshikilia Omari Juma, mkazi wa Chamazi wilayani Temeke, kwa tuhuma za kujifanya afisa wa serikali kutoka ofisi ya usalama wa taifa. Kaimu mkurugenzi wa uchunguzi wa TAKUKURU Ali Mfuru amesema walimkamata mtuhumiwa huyo baada ya kupokea taarifa kuwa alifika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe kwa nia ya kumtapeli.
TAKUKURU ilianzisha uchunguzi dhidi ya mtuhumiwa huyu na kuthibitisha makosa chini ya sheria zifuatazo, ikiwemo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Matapeli hawa wana mtandao Unaojumuisha watu kutoka maeneo na ofisi mbalimbali zikiwemo za serikali, na wamekuwa wakifuatilia watumishi au viongozi ambao kwa nia moja ama nyingine wanaweza kuwa na tuhuma, hivyo kuwadai fedha au rushwa, huku wakijifanya kuwa wao ni maafisa kutoka TAKUKURU au usalama wa taifa.
Ni Ali Mfuru huyo, kaimu mkurugenzi wa uchunguzi wa TAKUKURU. Wilaya ya Bariadi imeanza mpango wa kufufua kilimo cha alizeti kwa kujenga kiwanda cha kukamua tani 6.5 za alizeti na kuzalisha lita 2900 kwa siku, lengo kuliongezea thamani zao hilo na kumkomboa mkulima kwa mapato. Rema Evans anatuarifu.
Akizungumza na Azam News, afisa kilimo mafunzo kwa wakulima na mtakwimu wa halmashauri ya wilaya Bariadi ameeleza wilaya kuanza juhudi za kufufua kilimo hicho kilichoonekana kusuasua.
Ni kama zao ambalo jipya kwetu, tumelifufua ili kwa ajili ya wakulima kuongeza kipato, na kwa mwaka 2018-19 ambao ndo tumemaliza hivi karibuni, tulilenga tulime ekari 4210, lakini tumelima ekari 3873 na mavuno tulilenga tuvune tani 6715, lakini tumevuna tani 3205.
Licha ya uwepo wa kiwanda cha alizeti, bado wakulima wa alizeti hawapati tija katika kilimo hiki, ambapo kwa ekari moja mkulima anapata tani 0.8. Afisa kilimo anabainisha mipango iliyopo kuongeza tija
ya mbegu hiyo ya Records, lakini tuna mbegu ya Hysan. Hizi mbegu zote ni mzuri na ni bora ambazo wakulima wetu wakizitumia watafikia malengo ambayo tunayataka. Na lengo kubwa tuwe na zao lingine kubwa, ukiacha pamba tuwe na zao la alizeti ambalo tuna uwezo wa kulisha sasa kiwanda chetu.
Jeshi la magereza wilaya Bariadi ni moja kati ya wazalishaji wa zao la alizeti, wameeleza namna walivyojipanga kuzalisha malighafi katika kiwanda hicho.
Fursa hii kwetu kwanza tunaipokea kwa mikono miwili. Hii fursa ni nzuri, itatuwezesha kupanua kilimo hiki. Kwa kuwa maeneo tunalo eneo la kujitosheleza, tutatumia hii fursa kwa ajili ya kufikia malengo yetu.
Wakulima wa wilaya Bariadi wamesema kupitia kiwanda hiki watahamasika kulima zao hili wakiamini kuwepo kwa uhakika wa soko.
Tutapata faida kubwa sana kwa sababu bei kwanza tutanunua kwa bei nzuri, alafu vile vile tutasafiri, hatutakuwa na gharama za usafiri.
Biashara walanguzi walikuwa wanakuja wakitununulia alizeti kwa bei ya chini, mkulima hafaidiki. Naona sasa hivi tutafaidika.
Inaelezwa kuwa kwa mwaka huu kiwanda kinatarajia kupata tani 50,000 huku takwimu za uzalishaji kwa mwaka 2017-2018 zikionyesha mkoa ulizalisha tani 30,649, hali inayoonyesha uhitaji mkubwa wa mkoa kuongeza juhudi za uzalishaji wa alizeti ili kukiendeleza kiwanda hiki. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Tuangalie hivi sasa yale mlioandika katika mitandao ya kijamii, maoni yenu kutokana na yale ambayo tumewaletea katika taarifa yetu ya habari. Jennifer Sumi.
Na moja kwa moja kama mnavyotambua kwamba tunaendelea kuwapumzisha wapendwa wetu katika sehemu mbalimbali. Tunaanzia jijini Dar es Salaam katika ukurasa wetu wa Twitter ambapo kuna picha kubwa ikimwonyesha mtoto wa miezi 8, ni mtoto wa marehemu Charles Wandwi ambaye akisaidiwa kuweka mchanga kwenye kaburi la baba yake. Charles amezikwa leo katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile tukiendelea na maoni katika kurasa wetu wa Facebook, vile vile tumempumzisha mwenzetu Silvanus Kasongo kule Iringa. Lakini kumekuwa na maoni mawili matatu kuhusiana na taarifa hiyo, ambapo John Richard anasema tangulia kaka. Jenny Jackson yeye anasema pumzike kwa amani. Lakini Hasin Kisinga anasema poleni sana Azam Media na wote kwa pamoja, msiba huu ni wetu sote, si wa Azam pekee. Tumuombe Mungu awapone majeruhi haraka iwezekanavyo. Na vile vile tukaelekea kule Arusha ambako wenzetu ambao nao walipata ajali hiyo na sasa ni majeruhi, na taarifa ya daktari imezungumza kwamba wanaendelea na matibabu, huku mmoja akiwa amefanyiwa operation ya 3 kati ya 5 na mwingine naye ameendelea kufanyiwa operation ni ambaye ni Atas pamoja na Mohamed Mainde. Lakini kuna Maoni mawili matatu pale. Shakira Saidi anasema Mola awalinde, awaondolee maumivu na awape nafuu ya haraka, huku James Emma akisema Mungu awajalie wapone haraka. Shaban Juma anasema Mungu awasimamie. Lakini tukiendelea na katika ukurasa wa Twitter wa msemaji wa Ikulu Gerson Msigwa, yeye amezungumzia kuhusiana na ujumbe wa Rais Magufuli kwa madereva. Amesemaje? Amewataka madereva wanaoendesha vyombo vya moto au usafiri wa abiria kuzingatia sheria na taratibu za usalama barabarani wakati wa safari zao. Amezungumza hayo leo kule wakati alipokutana na abiria na dereva wa basi dogo linalofanya safari zake kati ya Bukoba na Kagera, ambapo katika taarifa hiyo ukiingia kwenye ukurasa wake wa Twitter utakutana na maelezo mengi zaidi ambayo Rais Magufuli ametoa ujumbe huo. Na mpaka hapo basi, usiache kutembelea kurasa zetu za Instagram, Twitter, Facebook, lakini vile vile endelea kutembelea ukurasa wetu wa YouTube, channel yetu ya YouTube na usubscribe ili upate vipindi mbalimbali. Narudi kwako Charles.
Kabla kumaliza taarifa yetu ya habari, nikupatie muktasari. Miili ya waliokuwa wafanyakazi wa Azam Media yazikwa maeneo mbalimbali nchini.
Sina mengi ya kueleza kwa leo isipokuwa masikitiko makubwa.
Mwili wa Florence Ndibalema kuzikwa kesho Karagwe, Kagera. Wanafamilia wamlilia. Raia watatu wa kigeni walipa faini waepuka jela miaka 3 kwa kumiliki madini isivyo halali. Wakati tunakamilisha taarifa hii ya habari, tukukumbushe tu kwamba miili minne ya wafanyakazi wa Azam Media waliofariki dunia kwenye ajali mkoani Singida imeshazikwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na Iringa, na mwili wa tano unatarajiwa kuzikwa Kagera kuzikwa kesho mkoani Kagera. Mimi ni Charles Hilary. Taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa ni kesho. Tunakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi. Alamsiki.
Salim Hando, Florence Ndibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wandwi. Goodbye, goodbye. Salim Hando, Florence Ndibalema, Silvanus Kasongo, Said Haji, Charles Wandwi. Goodbye, goodbye. Hatukupenda iwe hivi, nyie kuwa mbali nasi, ona natokwa machozi. Goodbye, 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 goodbye. See you again.
Ningeliweza ningezuia isitokee huzuni pande zote, ni wapendao meondoka, meenda mbali, meondoka mapema na tena meondoka kishujaa, mlale mahali pema peponi, amina.
Oh, Memaliza safari salama, tutawakumbuka daima. Safari yetu ni moja, tutaonana, tutaonana.
Kazi yake Mola ina makosa, kwa wingi tuzidishe sala na toba, atupe mwisho mwema mwema.
Ila wewe kifo, kifo umetuweza kifo, kifo nalia nawe kifo, ungesubiri japo kidogo, umewachukua tena kwa mpigo, watoto wao bado wadogo, hawakusema hata bye bye.
Wanasema nobody lives forever. We all gonna die somehow, right? It doesn't matter if you're young, old, rich, or poor. Live your life like there's no tomorrow. Remember, be faithful, be humble. God loves you.